E bwana, hii ni kamera ya mwandishi ambayo jukumu lake ni kuhakikisha tu ya kwamba inakumulikia taarifa zote kutoka pande zote za dunia. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Sasa habari njema ni kwamba kama bado hauja subscribe, hakikisha tu ya kwamba umefanya hivyo ili usio unapitwa na taarifa zetu kutoka hapa Kamera ya Mwandishi. Kamera ya Mwandishi bwana inakumulikia taarifa zote, iwe za kimichezo, za kijamii na tuseme ni taarifa zote kwa ujumla. Hakikisha tu ya kwamba haupitwi na taarifa hizo kwa kusubscribe Kamera ya Mwandishi. Na siku hii ya leo bwana, tuna habari ambayo inamuhusu mtu mzima kuitwa Vunja Bei. Vunja Bei nadhani watu wengi wanamjua, ama ukilisikia jina hilo si geni kwako au si geni masikioni kwako. Sasa Vunja Bei bwana amefunguka hasara ya jezi mpya ya Simba Sports. Habari kamili ni kwamba wakati wanachama na mashabiki wa Simba Sports wakianza kusahau machungu ya pilikapilika za kugombea jezi mpya za klabu hiyo, mwenye dili na uzi za Simba Fred Ngajilo, yani Vunja Bei, amevunja ukimya na kufichua hasara ya kupoteza dola 150,000, ni zaidi ya shilingi milioni 349. Sasa Vunja Bei alisema hasara hiyo imetokana na kubadilisha mfumo wa jezi za awali baada ya kubadilishwa kwa mdhamini kutoka Sports Pesa na kuwa M-Bet. Lakini sasa mfanyabiashara huyo alisema mkataba mpya ulipokuja alikuwa ameshazidesign jezi za mdhamini wa awali, hivyo kumtia hasara ya kiasi hicho cha fedha za kuweka mdhamini mpya ambaye ni M-Bet. Sasa nikimnukuu anasema kwamba Simba waliponipigia simu kuniambia juu ya kusitisha uzalishaji wa jezi kutokana na mkataba mpya, basi ikanibidi na mimi nipige simu zoezi lisitishwe, jambo ambalo limefanya jezi zichelewe, alisema Vunja Bei na kuongeza na nukuu alichoendelea kuongea Vunja Bei na kusema kwamba mkataba na mdhamini wa sasa ulikuwa mzuri na ndio maana tuliamua kutulia ili kuzungumza na kuweka mambo sawa, kwa kuwa zile ni pesa za wanasimba. Kitendo cha kukurupuka kisa mkataba una pesa ndefu halafu mkaharibu sio sawa. Mwisho wa kunukuu. Sasa Vunja Bei alisema athari ya kuchelewa kwa jezi ni kitendo cha wanasimba kukwazika, lakini hakukuwa na namna, aliona ni bora kuchelewa kuvaa jezi halafu mkataba ukawa mzuri. Uzi huo mpya ulichelewa kutambulishwa na hata ulipotolewa hadharani haukupatikana kirahisi na kuwakera mashabiki na wanachama wa klabu hiyo, yaani Simba Sports. Lakini uongozi ulishatoa ufafanuzi mapema juu ya jambo hilo. Sasa nanukuu ambacho Vunja Bei amesema ni kwamba hata mimi niliumia jezi kuchelewa. Usafirishaji umekuwa shida kubwa kutokana na mambo mengi kwa sasa, lakini kuanzia Jumatatu jezi zitakuwa zimefika na meli, alisema Vunja Bei. Mwisho wa kunukuu. Sasa alisema pia mkataba wa jezi za Simba umemfanya jina lake kuzidi kuwa kubwa, hivyo hata kitendo cha kupata hasara hiyo ya matayarisho ya awali hakuona shida na aliamua kukaa kimya. E bwana, hii ni kamera ya mwandishi ambayo imeweza kumulikia kuhusiana habari hiyo bwana ya kumuhusu mtu mzima wa kuitwa Fred Ngajilo ambaye ni almaarufu kama Vunja Bei, mzee wa kuvunja vunja bei, kama unahitaji nguo na vitu kama hivyo, na yeye ndo ambaye amepewa jukumu la kuweza kudhamini ama kudesign jezi za Simba Sports. Ndio maana hapo ameweza kutolea ufafanuzi ya kwamba sababu ya kuweza kuchelewa kwa jezi za Simba Sports ni kuhusiana na swala zima la mdhamini mpya. Mara ya kwanza alikuwa ni Sports Pesa. Sasa baada ya kubadilika na kuweza kuwa M-Bet, basi ikabidi zoezi lisitishwe, na kibaya zaidi alikuwa kasha design zote hizo jezi jinsi gani zitakavyokuwa, lakini pia ameshamweka mdhamini kwamba ni Sports Pesa. Sasa kama unavyojua bwana, haya mambo yanakwenda kwa mchakato, yani mashine lazima ihakikishe kwamba inafanya vile vitu ambavyo vimeshakuwa designed, na ambaye alishakuwa pale design ni Sports Pesa, lakini kwa sababu aliweza kubadilika mdhamini.
Na kuwa Mbeti, wakaona isiwe kesi, akapiga simu huko kiwandani na kuweza kuhakikisha kwamba jezi inabadilishwa pale mdhamini na kuwa Mbeti. Na hiyo ndo sababu mojawapo ambayo Vunja Bei amesema kwamba ndo sababu iliyofanya jezi za Simba kuweza kucheleweshwa. Lakini pia akasema ameweza kuingia hasara kupoteza dola 150,000 ambao ni zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 349. Bwana, hii ni kamera ya mwandishi. Kama bado hauja subscribe, hakikisha tu ya kwamba unafanya hivyo ili kuweza kuhakikisha kwamba haupitwi na taarifa yoyote ile. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Sasa ili uweze kutisha, hakikisha tu ya kwamba unaminya maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Asante na kwaheri.